Ziachaje pia familia hizo kwa wale ambao tunawatendea mabaya. Hilo ni jambo la kujifunza pia, kwa sababu kama unavyoona mke wa marehemu yupo kwenye majonzi mazito muda huu, sawa? Kwa hiyo kwenye jamii tuangalie kabla ya kutenda jambo tuangalie athari ambazo tutaziacha kwa wanajamii wengine ya.
Kama ambavyo unaona mtazamaji wa Global TV, mke wa marehemu Kelvin alikuwa akiweka mchanga kwenye kaburi la mumewe, na huyo alimshika ni mtoto wa pekee ambaye Kelvin amemwachia mwanamke huyu mjane. Bila shaka jambo kubwa la kufanya ni kuendelea kuiombea familia katika kipindi hiki kigumu, ili Mungu pekee awe mfariji wao. Nikukumbushe kwamba Kelvin aliuawa akiwa ofisini kwake katika ofisi ya serikali ya mtaa katika eneo la Mbezi Msumi, na aliuawa akiwa katika majukumu yake ya kazi, yani kwamba akiwa kazini ndio moto ulimkuta mnamo Oktoba 11 mwaka 2021. Nikusihi sana endelea kukaa karibu nasi kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram, unatupata kama Global Publishers. Kwa upande wa Twitter sisi ni Global Habari.
Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha, pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657693210. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.